Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, nami naomba kuchangia mpango wa maendeleo, mpango wa tatu wa maendeleo. Mheshimiwa Spika, ni dhahiri kwamba kitu na jambo la muhimu sana ambalo serikali ingeanza nalo ni kushughulika na swala zima ya mikopo ya elimu ya juu. Mheshimiwa Spika, nimekuwa nikisema hili na nitarudia kusema tena kwa sababu tumeshuhudia wanufaika wa mikopo hii wanapata adha kubwa sana. Mheshimiwa Spika, tunajua kwamba serikali inatakiwa kuwekeza kwenye elimu, ambapo itakiwa hata itoe bure elimu kwa hao watu wetu wa vyuo vikuu ili waweze kupata ujuzi ambao utaweza kutumika kwenye sekta ya umma, sekta binafsi na hata wengine waende nje kama ma-expert, kama vile ambavyo tunaleta watu kutoka nje. Mheshimiwa Spika, kwa jinsi ilivyo sheria ya mikopo ya elimu ya juu ya mwaka 2004 ambayo tulifanyia marekebisho mwaka 2016 ni kandamizi, na hata kwenye ripoti ya CAG ametaja mapungufu ya kisheria na kimfumo kwenye ukusanyaji wa haya madeni kwa sababu kwamba yanazidi uwezo wa walipaji. Mheshimiwa Spika, tumependekeza na wabunge wengi wameonyesha hii adha. Ningependa kujielekeza na kuomba serikali ifanye marejesho, kufanya makato ya asilimia 15 ya mshahara ghafi wa huyu mfanyakazi ni kubwa sana. Tumesema mara nyingi hapa kwamba huyu mfanyakazi anakatwa asilimia 15 ya mshahara ghafi, anakatwa asilimia 10 ya mifuko ya jamii, anakatwa pay as you earn, anakatwa bima, kuna wengine wa CW na michango mingine. Mwisho wa siku unakuta huyu mfanyakazi habaki na chochote. Lakini pia ile penalty ya asilimia 10 ambayo wameiweka baada ya maturity ya miezi 24 ni kandamizi, ambapo wamesema mnufaika baada ya miaka miwili kama hana kazi anatoa 100,000, anatakiwa atoe 100,000. Short of that anakuwa ana penalty ya asilimia 10. Na hii mikopo tunaipitisha humu ndani inaenda, it's a revolving fund. Kwa nini mweke hizi tozo tozo kama vile ni riba za mabenki? Mheshimiwa Spika, isitoshe wameweka na 6% kwamba ya kutunza thamani ya fedha, retention. Huu kote ni kumkandamiza mnufaika huyu ambaye ni mtoto wa maskini. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, ni rai yangu serikali iangalie hapa, hatufanyi biashara. After all, hizi mikopo tunayotoa ni kodi zetu hizi za Watanzania sisi maskini ambao tunatoa. Tuhakikishe mosi tunawapa Watanzania wote wenye hadhi ya kupata mikopo, na wengi wao mayatima na ambao wamefanya maskini wanapata hii mikopo. Na hii mikopo iwe reduce kutoka 15% ije kwenye single digit 5 au mpaka 8 ili tuweze kuwasaidia hawa Watanzania maskini. Kwa hiyo ije sheria hapa Mheshimiwa Spika, tumesema na tumeomba, wasipoleta natangaza rasmi ninaandaa mswada binafsi wa sheria wa mikopo ya elimu ya juu. Mheshimiwa Spika, kitu kingine ni kwenye utawala bora. Mmetaja hapa kwamba moja ya kiashiria ya utekelezaji wa mpango huu ni utawala bora. Lakini tukiangalia kwenye sheria ya utakatishaji wa fedha kifungu namba 12, 13 na 14 vinatumika vibaya na vinakandamiza sana Watanzania hawa. Mheshimiwa Spika, hasa tukichukulia mfano kifungu namba 12A ambacho kinasema mtu yeyote ambaye atajihusisha na muamala ambao una viashiria vya utakatishaji wa fedha ama kwa kujua au kwa kutokujua anakuwa amekosa na anaenda jela. Ameeleza hapa Mheshimiwa Judith kwamba unakuta wengi wanakumbwa wanaenda bila dhamana. Lakini Mheshimiwa Spika, inabidi tutambue kwamba uchumi wetu kwa Tanzania kwa asilimia kubwa unatumia fedha taslimu, sio cashless. Hatuna, is not a cashless economy. Kwa kama ni fedha taslimu, kwa mfano mtu anakuja kwangu anataka kununua nyumba, ana mahela yake, mtajuaje kama hizi hela ni za kutoka? Anataka kuja kutakatisha fedha alama ambazo amepata somewhere else. Au tukichukulia mfano kule kwetu kijijini Nyanchaba Kenya, huyu mtu amepeleka ng'ombe zake kwenye minada ya Kenya, Mabera kule kwenda kuuza ng'ombe zake 80. Anarudi na mfuko la milioni 100, ikitokea kamata anambia anatakatisha fedha. Kule tunajua kwenye minada hatuna mabenki wala mawakala, hatuwezi kufanya transaction huko, lazima azibebe, na akiwa na knowledge aje sasa aweke kwenye benki. Asipokuwa na hiyo knowledge ataenda kuweka ndani, kama ulivyosema Mheshimiwa Waziri kwamba watu watoe mafedha ndani wayapeleke kwenye mabenki, lakini akikamata wanakuwa liable kwa that. Lakini kuna mfano mwingine ambao ni hai. Nilivyokuwa Segerea, kuna wadada walikuwa kule wamekuja kwa kosa kutakatisha fedha miaka 7. Wawili, kulikuwa kuna mtu ambaye alikuwa ni mfanyakazi, sitataja, mfanyakazi wa umma, kumbe amechukua fedha za mishahara hewa huko, ana girlfriends amewaingizia kwenye account as a normal transaction. Hao nao wakakamatwa, wamekaa Segerea 7 good years pamoja na mke wake, kwamba wametakatisha fedha, wameachiwa muda sio mrefu kama miezi mitatu nyuma. Kwa hiyo sheria ni kandamizi sana, lazima ifanyiwe review ili tuweze kuwanyanyasa Watanzania, tuwe na utawala bora, tuweze kutekeleza huu mpango. Kingine Mheshimiwa Spika, ni kwenye sera ya fedha na mifumo ya kibenki. Mheshimiwa Spika, tunajua kabisa kwamba utekelezaji wa mpango huu na ushiriki wa sekta binafsi Kwa kiasi kikubwa katika taifa letu tutegemea sera ya fedha na mipango na mifumo yetu ya kibenki. Mheshimiwa Spika, sote tunajua riba za mabenki ya mikopo, riba za mikopo kwenye mabenki yetu ziko juu sana. 16%, zingine 17. Hizi zimekuwa kandamizi ukilinganisha na nchi zingine unakuta ni less than 10, single digit, 3, 4, 5, 6. Lakini kikubwa kupitia sera ya fedha, Benki Kuu ilishusha kiwango cha dhamana kutoka asilimia 12 mpaka asilimia 6, Mheshimiwa Spika. Cha ajabu, mabenki yetu ya ndani yameshusha kutoka asilimia 17 mpaka asilimia 16.3 tu. Na mbaya zaidi, hata kwenye mikopo ambayo ni risk free, kwa mfano mikopo ya wafanyakazi ambayo marejesho yao yanatokana na mishahara, bado na wenyewe wanakatwa 16.5%, 16%, 17%. Huu ni ukandamizaji. Tunaomba sana, kama kweli tunataka utekelezaji wa mpango uende vizuri na kuweza kuhakikisha kwamba sekta binafsi inashiriki katika utekelezaji wa mpango huu, serikali ihakikishe inaingilia kati na kuhakikisha kwamba viashiria vyote ambavyo vinapelekea kuwepo na hizi riba kubwa pamoja na kushuka kwa kiwango cha amana cha benki kuu kunapungua, ambapo mojawapo unakuta haya mabenki yajiendesha, kuna gharama kubwa zingine ambazo zinaweza kuepuka. Lakini tumeshuhudia pia, Mheshimiwa Mwenyekiti, utolewaji wa mikopo ambayo haifuati taratibu, inayoongeza kiwango kikubwa cha mikopo chechefu ambayo wanashindwa kuicontrol, so mzigo unakuja kwetu kwa Watanzania wengine hao wa chini. Kwa hiyo tuweze kuwa na sekta binafsi nyingi na shiriki, ningependa serikali ingilie kati kuhakikisha kwamba standardize na mikopo, riba za mikopo ya mabenki inaenda chini. Kingine, Mheshimiwa Spika, ni usimamizi wa kodi. Tunajua kabisa kwamba haki ni wajibu. TRA wana wajibu wa kukusanya kodi na sisi wananchi tuna wajibu wa kulipa kodi. Lakini Mheshimiwa Spika, kumekuwa na tatizo kubwa la muda mrefu, malalamiko ya marejesho ya kodi ya ongezeko la thamani, maana VAT. Kwa mfano mwaka jana tulikuwa kwenye PSC, Mheshimiwa Spika, kamati yako tutembea mashirika mbalimbali. Mathalan ALAF walikuwa wanalalamika, wanadai serikali zaidi ya bilioni 17. Na hata kwenye shirika, kwenye kamati ya ukimwi, taasisi mbalimbali kwa zalalamika kuhusiana na hii VAT kurejeshwa. Na wakienda kuomba TRA wana order kwenda kukagua ili kuona kama kuna kosa lolote lipo waweze kufidia zile fedha wanazodaiwa za kodi ya ongezeko la thamani. Wakikosa kupata kosa lolote wanaendelea kudelay. Ukienda kukumbushia wanakuja tena kukagua. Kwa hiyo inaenda katika cycle hiyo, wanakutafutia kosa ili kuweza kufidia hiyo tozo ya ongezeko la thamani. Hii sio haki. Lakini kingine, Mheshimiwa Spika, kingine ni ile sharti la 1/3 ya kodi ambayo umekadiriwa. Ikitokea Mtanzania amekadiriwa, na kuna cases umekadiriwa bilioni 9, umeweka pingamizi kwamba mlivyokadiria sivyo, wanakuambia toa 1/3. 1/3 ya bilioni 9 is almost bilioni 3. Unazitoa hapo wakati unajua labda ukuwa liable kulipa labda bilioni 1 au milioni 500, umeandikiwa bilioni 9. Kwa hizi zote Mheshimiwa Spika, lazima ziweze kufanyiwa review ili tuweze kuwa na harmonization ya wawekezaji, kuvutia wawekezaji wengi, wengi waje Tanzania. Kwa hali hii hatuwezi kuvutia wawekezaji kuja Tanzania, lakini pia wale ambao wako kwenye sekta isiyo rasmi hawatapata mvuto na mwamko wa kutaka kwenda kwenye sekta rasmi kama kuna bureaucracies ambazo zinaendelea katika mfumo wote wa kodi. Mheshimiwa Spika, kingine na cha mwisho ni hili la bandari ya BAGAMOYO. Limeshika kasi sana kwenye mijadala na ambayo inatija kwa taifa letu. Nadhani kama taifa tujiulize na tafakari. Tuangalie kama project ya BAGAMOYO is it viable? Inatija? Kama inatija, nini cha kufanyika? Tusikae na kujibai. Nimeangalia mijadala mingi inaenda, oh, masharti yalikuwa makubwa na vile. Kama taifa lazima tuangalie kama project inatija, hatujabanwa kwamba tuende na huyo mwekezaji. Tukiona project inatija, Mheshimiwa Spika, tunaweza tukatangaza tenda tena kama kuna mwekezaji ambaye anaweza kuja kutaka kuchukua ile bandari kwa manufaa mapana, au serikali tukaenda through PPP kuweza kujenga ile bandari. Lakini kingine, Mheshimiwa Spika, nimejaribu tu kuangalia, narudia tena kusema sijafanya bado tafiti ya kutosha. Ukiangalia bandari ya Dar es Salaam kwa mwaka ina uwezo wa kunani only 17 million metric tons. Tunajenga SGR. Bandari ya Dar es Salaam pale ilivyo haina uwezo wa kupanuka zaidi. Lakini kule BAGAMOYO, Mheshimiwa Spika, already zimeshatumika 27 billions za Tanzania kulipa fidia. Lakini kupitia special economic zones na almost over 1000 viwanda takiwa vijengwe kule. Sasa tuangalie tija, tufanye cost benefit analysis. Tukiona kama taifa kuwekeza BAGAMOYO kuna tija, twende. Hatujafungwa na huyo mnaomuita the so called Mchina. Tuna wataalamu wa kutosha, waende wafanye tafiti za kina kule BAGAMOYO. Tukijenga bandari kama taifa tunaenda kupata faida ipi? Je, masharti yaliyokuwa yamewekwa kwa mwekezaji wa mwanzo ambao mnasema ni magumu, tuyachambue tuone masharti ambayo ni rahisi, Tunapotangaza tenda, sisi ndio tunashikilia ni yupi mwekezaji ambaye anakuja na tija, akiwekeza hapa kama faida, kama taifa tutanufaika. Kinyume cha hapo, Mheshimiwa Spika, una mamlaka na bunge lako hili. Kama mkataba ipo, kuna sekta, kuna kamati maalum ya miundombinu, unaweza kaitaski ikaenda kufanya kwa niaba ya taifa letu kuona kama huo mradi ni viable kwa taifa au la. Mheshimiwa Spika, kwa machache naomba kuwakilisha.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Esther Matiko. Ni kweli kuna mijadala mingi kwenye mitandao na mambo haya yamepotoshwa sana, hasa kwa sababu nilicomment basi watu wamepata field day. Lakini ni upotoshaji mtupu mwanzo mwisho. Bandari ya meli za sasa hivi kubwa duniani ni viwanja vitatu vya mpira kwenda mbele, 300 meters plus. Hakuna meli ya mita 300 inayoweza kuingia bandari ya Dar es Salaam kwa sababu mlango wake ule ni mwembamba, ni mdogo. Bandari yetu inakuwa affected na kupwa na kujaa. Inataka bandari ambayo haiwi affected na kupwa na kujaa, ambayo sifa zote hizo Bagamoyo wanazo. Walikuwa wanawekeza kule, hawakuwa China peke yake, walikuwa na Oman, nadhani sijui 75 kwa 25. Waomani hawa ambao tumewakataa na hawa wameshaweka mkataba Zanzibar kujenga bandari mpya ndani ya siku 100 za Rais Hussein Mwinyi. New brand Waomani hawa ambao sasa, kwa hiyo ni vitu ambavyo hata hivi vitu tunapochangia miaka 5 mpango wa maendeleo, hakuna ill feelings yoyote kwa upande wa wabunge kama mnavyochangia. Nia ni njema kuchangia kuona kwamba miaka yetu 5 tuende vipi, wala haina nia ya wala nobody is killing anybody, wala hakuna mtu ambaye anauza nchi hapa, hakuna, hakuna. Kama alivyosema, si lazima awe sio kutoka nchi gani nchi gani. Mkanadiani kama ana terms nzuri twende, Marekani nani. Lakini kitu muhimu, kuna vitu viwili. Kuna umuhimu wa mradi huu, ni kitu kinajitegemea, yes or no. Cha pili, mwekezaji awe nani, nacho kinajitegemea, ambacho serikali wenyewe wataangalia, wataamua. Kwa hiyo watu wetu wanapotosha kweli, kama kawaida wa Tanzania wako kwenye nia mbaya, la la la, wanapotosha kwa kweli hiki kitu. Lakini bandari siku zote huwa ni project muhimu katika uchumi wa nchi, na ndio maana vinchi kama Singapore, Dubai, sijui nani, you name it, kuwa na bandari peke yake kumechangia a
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza mwezi Machi mwaka 2021 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora kabisa hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design na video production. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0754864361 au 0652835123. KI.